Kuisikiliza sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuisikiliza sauti ya Mungu. Ndani ya mtu kuna sauti tatu. Wangapi wanajua hilo? Eh? Wapendwa, hili somo ni gumu. Eh? Kuna sauti ngapi ndani ya mtu? Eh? Moja. Okay, ya pili. Ya pili. Ya tatu. Jamani. Eh? Okay, sasa nafsi tatu ni hivi au sauti tatu ni hivi. Sauti ya kwanza ni ya Mungu, inaishi ndani ya mtu. Ndio maana nasema ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuna uhai wetu. Kwa hiyo sisi tumefunikwa ndani ya Kristo. Kwa ile sauti tunayoitoa, hii sauti tunayosema viharibike, sio ya kwangu, ni aliye juu, Yesu Kristo ndio anaofanya. Hiyo ni moja. Ya pili, kuna sauti ya mwanadamu. Kama mwanadamu anayo sauti yake ndani yake yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sauti ya mwanadamu ni ya kinyang'anizi. Akisema leo hapa nataka njia, nakwambia utamnyima, mtagombana. Nimepata maono, ni njia yangu, hata kama sio. Unajua kuna maono ya mwilini na maono ya rohoni. Hapa hapa atalazimisha, na hizo hasara tunazipata ni za kwake, maana amelazimisha pasipo kumuuliza Mungu. Na kuna sauti ya shetani. Shetani sauti yake ni ya kushawishi, si ndio? Eh? Na hii sauti ndio inatumiwa sana kwenye uharibifu. Watu wengi sana wamedondoka kupitia sauti ya ushawishi ya shetani. Unasikia dada labda hajaolewa, amekutana na PDG tapeli, na baada ya mimi ukijikubaliana nikuoe, nitakupa mali zote, nitakupa vitu vingi vizuri vizuri. Na unajua dada zetu wanapenda vitu vizuri. Akisikia vizuri vizuri, anaweka yes. Vizuri vizuri ndio. Vizuri vizuri ndio. Nitakununulia gari ndio. Nitakujengea nyumba ndio. Nitakufunia biashara ndio. Anasema huyu huyu nimepata ashenale. Huyu huyu. Sasa wewe kirahisi rahisi tu hivyo. Chunguza huko ndani. Kuna watu wa uongo na watu wa ukweli. Unaenda kupoa, unaendeshwa na kagari hapo, unapewa na leseni, unasema yeye ndo mwanaume. Nimempata mwanaume. Wewe sikiliza huko ndani. Una kibali? Ana kibali? Sio unang'ang'ania tu gari kupanda na wakati sio la kwako. Kama la kwako la miogo lisubirie tu, likipita hilo la kwako. Si ndio wapendwa? Wengi wameng'ang'ania magari sio ya kwao, leo hii anawakaba shingo. Maji yamefika shingo, anasema sasa sijui nirudi Misri. Sasa sijui ng'ang'anie Kanani. Yuko njia panda kwa sababu alishindwa kutambua sauti. Bwana asifiwe sana. Sauti ya Mungu inachanganya tu, inakupa kama vile mshangazo. Sasa, unasikia tu mashine ya kusaga, amka uombe. Sasa, hivi nimesikia kitu gani? Mbona kama nimesikia niombeombe hivi, lakini hivi ni nani ameniambia? Inakuwa nakupa utata. Sauti ya Mungu inakupa utata. Haiji kama mimi ninavyokuambia fanya hivi. Inakuja nakupa msongo wa mawazo. Sasa hii sauti niliyosikia ni sauti gani? Mbona imeniambia niamke niombe? Ni kitu gani hichi lakini nasikia niombe, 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 niombe. Unaingia sasa ndio unakuta anga lako liko. Ukiingia pale sasa hizo vitu vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naongelea habari ya sauti. Hizi sauti zimewafanya watu wengi wameenda pabaya. Hizi sauti zimewafanya watu wengi wamefanikiwa. Kama sisi akina mashine kusaga na kukoboa tulifanikiwa kwa sababu za sauti ya Mungu. Ilikuwa najipiga chenga, lakini nikihakiki ni yake. Nikibandika mkono nikichomoa najua kiazi kimeiva. Maana sina mashaka. Nimeikamata sauti nikajua hii inatoka mbinguni direct. Lakini ukisikia Kaloka anakuambia hiyo ni ya Mungu, hebu mwambie bibi funguka. Unasema, sasa asipofunguka watanielewaje? Kwani wewe ndo mwenye kazi? Hii kazi na mwenyewe ni Yesu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiharibika wewe, ikiharibika unadaiwa. Kwa hiyo ukishaanzisha kazi Unakuwa unaitunza. Na unaitunzaje? Unajiweka kwenye madini ya kumpenda Mungu, kuonesha upendo, kuonesha umoja, kutunza utakatifu, kutunza neno la Mungu, kuongoza watu katika mapenzi yote ya nani? Ambayo yako kwenye nini? Nje ya hapa ni uongo. Kuna wale wa uongo wanakuja pale nyumbani kwenu. Una kuku. Ukiletea wawili Mungu atakubariki mpaka ushangae. Mwambie nishabarikiwaga. Wewe unakuja kuchungulia ili ubarikiwe. Wewe ukatatua ukale kule wote kitambi kule, wenzako wanatesekea kule. Hapana. Wacha mtu aguswe na Mungu mwenyewe. So na kuna wachungaji wengine ni fake. Wakija pale, unajua maisha yamekuwa magumu, mama Juma, unajua hapa kuna hiki kachumba kamoja, ukinibariki huu muda sio mbaya, Mungu atakubariki. Sasa wewe unaenda kugongea paka na nyumba, si uache mtu aguswe, si ndio wapendwa? Kuna watu wana tabia mbaya, ni wanaitwa ni watumishi, wanaharibu sifa za Mungu. Wacha Mungu aguswe, aseme ehe, kama vile dada yangu alivyofanya. Hakuna mtu alimwambia toa, alichafukwa. Amejikuta mashine nimekaliwa, nimepikwa, nimeiva mzee. Akasema nimechafukwa, nakupa pale, nilipewa bule na mimi natoa bule. Nikaambia umesemaje? Mtumishi hujajisikia? Kama sijakusikia mama yangu, rudia tena. Nimekuambia hivi, nilipewa bure na mama yangu na mimi natoa bure. Nilishotaka kumwambia ubarikiwe kwanza, nilivuta pumzi, nikasema mama labda ni hasira. Nilimwacha kimya kwanza, sikumuongesha siku hiyo, nilinyamaza kimya wiki moja nzima. Yule mama anatembea nayo sauti, mtumishi unakuja lini ukalione? Kasema Yesu wangu, hii imekuwa ni serious. Mbona huku bado sijasikia huku kwangu? Mbona mama anang'ang'anizia, kuna nini? Unajua mtu akupea kitu kwanza na unasikiliza huku. Sio ukiambiwa chukua, ashena ubarikiwe nini sasa unataka? Utapokea mtu nini havifai. Sikia huko ndani, sauti inakupa kibali ya kile kitu. Ndio kipokee. Unajua kuna watu wanachotaga baraka eh? Sishaambiaga siku moja. Kuna mama mwali wake anaenda kujifungua. Yule mama ni mtu wa ule ufalme mwingine wa pili, sio wa Yesu, ule mwingine. Sasa yule binti anajifungua, mama mkwe akampokea namna hii. Ashenale. Akamwachia hewa. Umeona? Akamwachia mtoto anateseka kwa sababu yule mtoto ameshachukuliwa nafsi. Kaachia hewa. Katoto akakui, kako hapo hapo kama nyanya mshumaa. Unajua nyanya mshumaa inapokuwa shambani, ikishakomaa imekomaa, hata uifanye sio kwamba inakuwa, inaoza. Si ndio eh? Katoto akakui kwa sababu nafsi imeshanyang'anywa pale, wameacha hewa. Bwana asifiwe sana. Naongelea sauti. Ukiweza kusikia sauti, umefanikiwa kumtumikia Mungu.
Amen.
Maana sauti ya Mungu ni bora kuliko sauti zote. Na ukiweza kuitunza itakupeleka mahali pazuri. Kila anachokuambia unakitendea kazi. Anakuambia sasa amka na uombe. Ukiamka na uombe kuna kitu umeharibu, umefanya kazi kubwa. Anakuambia sasa hivi muombe mashine ya kusaga na kukoboa. Ukiingia kuna kitu umeharibu. Labda kuna mali nilikuwa nimetekwa sijielewi, lakini hawawezi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unakuta Mungu anainua mtu mwingine kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa sababu umeisikiza sauti sawa sawa na mapenzi ya nani? Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kumbukumbu 28 inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. Unasikia? Itakuwa utakaposikia sauti Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe utaposikia kuna kitu kingine unatakiwa utege sikio. Wasi wanasemaga tega sikio. Kuna ile mithali unasemaje? Tega ni kutege. Maana yake? Kwa hiyo ukisema mtu akwambia tega ni kutege, unajua kuna kitu kinatakiwa kije mbele. Ndio maana Bwana anasema utakaposikia sauti ya Bwana.
Unakuwa kwanza unatega sikio lako vizuri, ni nini kinaendelea, unasikiliza sasa. Bwana Yesu sana. Anaendelea, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote akuagizayo leo. Kwa kumbe kuna, ukiisikia ile sauti ya Mungu, kumbe nyuma yake kuna maagizo, si ndio eh? Wengi tunasikia sauti na maagizo, tunasema ngoja kwanza niende shambani nikapalilia kwanza, nikimaliza ndo nakuja. Umechelewa. Pale ulipoisikia ile sauti, tenda sawa sawa na Mungu aliyotaka uyafanye kwa wakati huo. Pale kuna kitu umepanda, pale kuna kitu umefanya, pale kuna kitu unapokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wengi hatufanyi hivyo. Unasikia sauti ya Mungu unasema, lakini jana nilikuwa nimechoka. Ni mawazo haya, ni mawazo yangu, sio mawazo. Isikie sauti mara mbili mbili inalia, inasema nini? Samueli nabii, wakati Mungu anasema naye alikuwa haelewi, maana mama yake Ana alimtoa madhabahuni kwa mchungaji Eli. Sasa wakati Mungu anasema na yeye Samueli, yeye akajua ni mchungaji wake, baba yake wa kiroho madhabahuni, anamuita, baba, umeniita? Hapana, sijakuita. Kanarudi tena kulala kitandani. Kesho yake anasikia tena sauti, Samueli. Anaamka. Baba na wewe. Baba, hivi umeniita? Sijakuita mwanangu. Yule mchungaji akashtuka, akamwambia, ukisikia mara ya tatu unaitwa, sema naam Bwana, niko hapa, sema nami. Umeona eh? Akamtega na yeye. Mara ya tatu aliposikia ile sauti, akasema, mchungaji wangu aliniambia nini? Naam Bwana, niko hapa. Akaanza kutilishwa maneno na maagizo, maana ameisikiliza sauti ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoisikiliza inakufungulia njia. Tujifunze kusikiliza sauti ya Mungu. Tuacheni sauti zingine mbili hazina maana, si ndio eh? Hizi sauti zingine mbili hazina maana. Maana ya shetani ya ushawishi tu. Ndio maana mabinti zetu na vijana wameangukia sehemu mbalimbali kwa sababu ya kusikiza sauti. Anasema nyumbani hakuna aliye tajiri, acha nitoe kafara. Unaingia huko na kukutana chata ya beberu, Unatembea nayo, ukifika huko paka na litatu fuvu liko, unajua na fuvu anawekwaga hapa kwenye chembe ya moyo, kuna fuvu, picha ya kitu hapa. Alafu wakati mwingine inategemea na huyo mtu amefika kiwango gani cha kule. Wakati mwingine wanapewa paka na lipete lake ambao siku ni taa inawaka. Kifanya namna hivi, sio nasemaga ninayo mimi, sinaga mimi naye Yesu. Kuna mtu anishamkutaga namwambia hii kidole na kikuja namwambia ndio hiyo, pokea. Mimi sinaga hizo. Mimi nachomjua ni Yesu.
Amen.
Sasa kama kuna mchawi ambaye anamtumikia shetani, anamtumikia Yesu na anasema jina la Yesu, haitwe kama atastahimili. Hataweza hata robo. Maana kule akisikia hilo jina wanachanganikiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa utapotunza ile sauti, utakuwa umefanya kitu cha maana. Utakuwa umebadilisha maisha yako. Utakuwa umejiokoa na dhambi za ulimwengu huu. Na sauti ya Mungu ukiweza kuisikia na kuiishi, na kwambia hivi, huu mwili unaweza ukautiisha ukatiika. Ukiambiwa wewe koko, kuanzia leo na kufunga ganzi, basi kwisha kazi. Yaani unakuwa umekauka pe, kuna mtu akusumbua. Kama Yesu anaishi na umemtafuta na ukamthibitisha anaishi. Kuna siku nifundisha kila mtu ajithibitishe wokovu wake. Kwa hiyo ukijua unaye Yesu, kwamba Yesu, sasa hivi haya mapito unayopitia nahitaji kuwa bachelor mpaka wakati wako utapofika. Naomba unyenyekee utiisho kwenye mwili. Anaweka. Na kama ni mzee anahangaika, unaambia Mungu, nataka utiisho kwenye mwili usio wa uharibifu. Napiga za kwako. Kama alikuwa anahangaika huko, yale mambo unasikia mama wewe sisi tunanyuangia ni mchawi, haya basi natulia nyumbani. Umeona? Kwa sababu umetiisha.
Unaye Yesu ambaye ana nini? Anajibu na umemthibitisha. Kwa hiyo ukimwambia kitu anasikia na anajibu. Lakini kama hauna, tabaki navuruga, naharibu, shindwa pepo mchafu. Sasa wewe huyo shindwa pepo mchafu umemwona wapi? Shindwa na ulege, analegea wapi? Pepo la msalaba. Sasa yani ina maana Yesu alienda msalabani ndio pepo tena. Unajua lazima tujifunze kuomba eh? Kama watu hatujui kuomba tu nini? Tutafute neema Mungu atupe mwongozo. Wale ambao wanajua kuomba imewapiga chenga. Tutafundishana hiyo kwa Yesu inaweza. Kuliko uende ukaombe kitoto ujikute unapigwa. Maana ukienda kitoto unapigwa wewe. Ukianza sasa, "Ui, Mungu wangu nimegeukia huko. Yaani sasa hivi jamani, nataka niende kwa mashina kusaga kanikoboe." Sasa wewe mwenyewe nitakuuliza umeomba nini? Shetani hataki umguse. Ukipiga piga kweli. Mbona kama vile Lissu anavyomtingisha huyu nani? Huyu ndugu yangu. Yaani anapiga mpaka anakosa pa kupumulia. Anajibaki baada ya kupiga kampeni, anajibaki anajitete, maana majeraha yamekuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana jamaa anapiga sehemu ambayo jamaa kufanya kweli. Maushurushuru yamezidi kila mahali, tunaumia. Lissu akienda hapa anamwambia mnaona hii kweli ni haki? Magetu fanya 1 2 3, watu wanalipwa maushuru mkubwa namna hii. Mnasemaje wananchi? Ni kweli tunateseka. Sasa kule jamaa anakuwa na wakati mgumu. Anasema huyu jamaa amepitaje huko akaona haya. Yaani kule ni pressure. Unaweza ukafia huko hata bado kitu hujapewa. Si ndio eh? Kwa hiyo ukijua umeingia kwenye maombi, piga kweli kweli mpaka achanganyikiwe. Pressure azipate, maana ni asili yake. Kisukari ni asili yake. Laana ni asili yake. Mikosi ni asili yake. Wewe isikilize sauti ya Mungu tu. Bwana asifiwe sana. Inaendelea nasema, ndipo Bwana Mungu wako atapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Kumbe ukishatunza yale yote, anakuambia nakuita, nenda pale kaanzishe hema. Umefanya sasa neno la Bwana. Mungu anasema huyu anastahili kubarikiwa. Nenda kamtafute Mama Gilo na Mama Gift, umewatafuta umewapata. Mungu anasema huyu mwanangu anajielewa. Nenda kamtafute Baba Agnes. Ah, huyu mwanangu anajielewa. Si ndio eh? Kwa sababu umesikiliza kwa bidii sauti yake na ukatunza maagizo yote ya kuagiza hapa leo duniani. Kwa nini asikutukuze? Unashangaa mang'ombe yako tu yani ya kizani dabodabo. Badala mmoja mzee unashangaa mbili. Mbili. Unakuwa Yakobo mbili. Mbili. Ndani ya miaka 4 una ng'ombe zaidi ya 8. Si ndio eh? Kwa sababu umetunza. Ukienda shambani, wengine wanadhani mapoozo, wewe unashangaa unabarikiwa magunia 100, watu wanasema hey, ujamani Freemason. Maana ukibarikiwa wao wanakuita Freemason. Si ndio eh? Maana sasa huyu jamaa mbona alikuwaga hajuagi kupanda amepata wapi neema? Huyu jamaa ameenda kwa babu. Mwambie babu lakini wa Yesu. Si ndio eh? Makuku yatazaliana hapo, hamnaga magonjwa. Mungu anayalinda. Maana umejitambua, umeitunza sauti yake na maagizo yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea. Namba 2, na baraka hizi zote zitakujulia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana. Anarudia tena. Na baraka zote za kutukuza zitakufuata utapoisikia tena sauti. Kwa hiyo kuna ile ya kwanza ya kutunza na kufanya maagizo. Alafu ukiisikiliza tena ndo zile baraka za kuambia atakutukuza juu ya dunia na mataifa zinakufuata sasa. Unashangaa ukienda hivi watu tu, mpendwa nataka nikubariki gari. Mpendwa nataka kubariki nyumba. Mpendwa nataka kubariki shamba. Mpendwa nataka kubariki ng'ombe. Mpendwa nataka kubariki kuku. Mpendwa nataka kubariki suti. Mpendwa nataka kubariki sijui ni nini. Jamani, kwa sababu ya kutunza nini? Mungu anainua watu wa kuvalisha Bwana. Si ndio eh? Mungu anainua, Mungu anao watu wa kutuvisha. Kwani Debora alivyokuwaga mwamuzi mpaka wanaume wanampigia saluti mwanamke sio kitu kirahisi. Unajua mwanaume kuongozwa na mwanamke ni shughuli, tunaipigaga vita. Lakini Mungu aliinua mwanamke mmoja, alimwona huyu anastahili. Debora, nabii mwanamke alishakuwaga mwamuzi.
Mpaka Baraka anasema mimi siendi bila wewe, usipoenda na mimi siendi. Mpaka yule mama akasema hii makubwa, twende baba. Mwanaume anabidi amwangalie mwangalie, akasema huyu ni nabii wa kweli, mpaka Mungu amemteua. Hapana, huyu ni ikimwacha inakula kwetu. Mama nabii, twende. Akifika kwa anatwanga unabii, wanasema mkienda hapa mtawashinda, mkipita hivi hamshindi. Umeona? Kwa kuna watu ni mashujaa. Tusiangalie tu wanaume, ukiona kuna sehemu baba amechemka msaidie. Naye anakuwa amezuiliwa na vitu fulani fulani. Unajua ndani ya nyumba kuna mtu mmoja anapataga neema kwa ajili ya wengine. Si ndio eh? Siku Mungu akinipa neema nitafundisha aina tatu za madhabahu. Yule aliyopata neema ikakolea ya Kristo, kama ni mama ana nafasi kubwa, maana ndio lango la ile familia pale anapoishi na mume wake. Kwa yule mama anaajibika mara mbili. Anaajibika kama mke wa mzee, anaajibika kama mtumishi wa Mungu. Kwa anapiga huku na huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unatakiwa uitunze ile sauti na ile neema. Hata kama mzee anakupiga kofi, usiogope kofi, kwani linaua? Wewe pigwa kofi, lakini vunja goti useme na Mungu. Isikize sauti ya Mungu. Najua katikati ya mateso ndio kuna baraka. Katikati ya dhiki kuu ndio kwenye neema. Si ndio eh? Ule msoto tuliokula kule ilikuwa ni jipu tumekalia. Tulikuwa tunasubiria lipigwe sindano litimbuke tuende mahali kwenye neema. Na ndio hii neema inaanza. Hii ndio neema imeanza mzee. Kila siku na ubirigi kwamba injili ni mbele. Hakuna mali Yesu arudigi nyuma. Kama kuna mali Yesu arudigi nyuma, mtu ajifunia andiko kwamba Yesu kuna mali arudigi nyuma. Hey, ukisharudi nyuma umeharibu utaratibu wa Mungu. Mke wa Lutu aliambiwa usigeuke nyuma, injili mbele kwa mbele. Akasema nataka nione kichokoko nyuma. Alivyogeuka hivi akawa nini? Chumvi ya kupikia. Si ndio eh? Kakauka pale pale pe, kamwacha baba na watoto, baba anatesekea huko. Lakini angejitunza kusikiza ile sauti, yasingekuwepo hayo. Unajua kuna watu ni wakaidi. Unaambiwa usiende hapa ndo linaenda. Amekuwa kama nyumbu. Hapa hapana pita. Hamna njia hapa, pana njia ilikuaga. Wewe uone mtu ameweka uzio na kwamba ni mahali baki. Wewe unang'ang'ania palikuaga nini? Kuna mahali palikuaga machinjio ya ng'ombe. Leo hii imekuwa ni sehemu sio yenyewe sasa hivi haitumiki tena. Hata ukienda hapo Ugoroni siku nasema kwa anachinjia ng'ombe hapo. Sasa hivi pamekuwa tu ni sehemu ya kawaida. Imebaki ni historia. Kwa hiyo mtu akijitokeza akapakomboa inakuwa ni eneo lake. Inafuta ile historia nyingine kwamba ilikuwaga njia ya kwenda kuchinjia ng'ombe, inafutika. Si ndio eh? Kuna watu walizuaga mashamba wakawekewa hapa, hii shamba la babu yangu la bibi yangu, likishanuliwa hiyo ibaki historia na baki ni ya kwenu. Lakini mali imesha eh? Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelea mstari wa huo huo wa pili, wa tatu. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako la chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hizi baraka zote zitakujia pote utapoweza kusikia sauti ya nani? Utabarikiwa mjini, utabarikiwa kijijini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa na ile kapu lako la kukandia unga, na mifugo yako itaongezeka, si ndio eh? Hakutaona kuharibika mimba, si ndio eh? Kwa sababu umeitii nini? Na maagizo ya nani? Sasa unataka nini? Bwana asifiwe sana. Twende kwenye kitabu kingine. Kitabu kingine Mwanzo 27. Mwanzo 27. Mwanzo 27 mstari wa 42.
Mpaka 43. Japokuwa pointi yangu ni 43, ile nitaanzia 42. Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, akapeleka mtu kumwita Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Esau ndio kumbe nilikuwa naongea kitu ambacho sikukielewa elewa, lakini sasa naanza kukielewa. Esau alikuwa na ndugu yake pacha mwenzake alikuwa anaitwa Yakobo. Yakobo alishaandikwa kwamba yule ni mwizi, si ndio eh? Lakini unabii ulikuwa bado hujatimia, lakini lile neno lilikuwa tayari lina mashaka. Mungu alishajua kwamba huyu atakuja kunoa uzao mwenzake, alishajua, si ndio wapendwa eh? Sasa baada ya kuchakachua mzaliwa wa kwanza, maana yeye ni wa pili kuzaliwa, ni mapacha. Mama ndo anajua siri ya baba. Sasa huyu kijana mjinga akaambiwa na babake, kwa kweli mtoto wangu wa kwanza kaniletee mawindo manono mazuri ili nikubariki, kwa sababu Esau ni mwindaji mzuri. Akasema ashenale hapa hapa. Ameenda kwani anazunguka anaona mawindo. Mama akasikia, akamwambia Yakobo, njoo mwanangu, wewe ndo mtiifu, ni kwamba tuende shambani tukalime, tunaenda. Leta kuni, unaniletea. Leta maji, unaniletea. Pika hapa, unapika. Sasa ngoja, njoo nikupe plan B. Mama, lakini mimi siwezi kuwa kama Esau, maana sina nywele nywele kwenye mikono. Ah, mwanangu tulia, hii mimi ndo plan master. Hii zambi na ibe, unajua mama zetu wakati mwingine anakuwaga na roho ngumu eh? Ikifika mahali anasimamia ukucha mzee, hakuna kurudi nyuma. Oi. Mama akamwambia mwana, zambi hii naibeba ndo nilokutoa huko, wacha nibebe mimi. Tunafanyaje mama? Kaniletea uji wa ndengu kapikwa pale. Akaambia ehe, na mikono tunafanyaje mama? Wakachinja mbuzi wakamvalisha huku masharafu eh? Sasa baba si kipofu, Isaka haoni mzee, hapo ndo patamu. Lakini mzee ana anoint, anao upako wa kutambua hii sauti ya nani, ni ya nani. Akishika huku mikono, mbona kweli na mavinywele nywele, lakini sauti inamtatanisha, mbona sauti ni ya Yakobo, lakini Yakobo hana vinyweleo kwenye mikono, inakuwaje? Katafakari, katafakari, kakosa majibu. Akasema potelea pote, acha nikubariki. Akambariki. Mtoto wa pili akachukua baraka ya kwanza. Kaka mtu anakuja, baba, nimekosa mwendo nibariki. Akasema Esau umetoka wapi bwana, nimeshakubariki. Baba, sio mimi bwana, ni mdogo wangu. Unasemaje? Amechota baraka zako zote mwanangu, sina nyingine. Baba, sasa itakuwaje? Wewe jibariki, tutomoa yoyote. Kamba utaishi kwa upanga. Hiyo ni baraka au ni laana? Sasa kwani Mungu aliamua kuchomoa hiyo? Maana ni mtu wa vita. Kama alidhamiriwa kumuua, si tayari Mungu alishamjua? Baraka inakuja sasa na moyo wako ulivyo, mpendwa. Ulikuwa mkorofi kwa wazazi, unaomba baba nibariki na mimi, anakuambia njoo mwanangu, kuanzia leo wewe, yaani kuanzia wewe utaishi tu kwa kutoa laana. Hey, maana alishakuona unaleta ukorofi kwa kila kitu, naua naua. Unaua nini sasa? Ua hata nkuku hapo ziko nyumbani, si wanaliwa mboga? Kwani utoe uhai wa mtu? Unajua hatima yake ya kesho? Sasa kama nataka kuua, chukua kuku, kata kichwa, pika huko ndani, si umeua kuku? Lakini sio roho ya mtu, si ndio eh? Hakuna mwanadamu yoyote anaweza kufidia uhai wa mtu yoyote. Uwe tajiri uwe masikini, hutaweza. Yaani hiyo mpaka mbinguni utadaiwa mzee, utadaiwa. Umeua roho ya mtu ambaye haina hatia. Ndio maana Daudi aliwaambia, kwa kuwa mmemuua huyu Abinab nini anaitwa nani? Nani anaitwa huyu mmoja wa walinzi wa nani wa Daudi. Daudi akaambia, kwa kuwa mmeamua kuitoa roho yake na damu yake iwe juu ya vichwa vyenu. Yeye alijitoa, Akaona nimeshatoa damu.